Bana, kama tunavyojua kwamba tarehe 30 ya mwezi Novemba 2024 ni TMT Festival Morogoro. Tupo hapa kutoka Mwanza, VOT Media, Drop Bars Guitar, Mausha Prasta pamoja na wanangu Mohamed bin Yusuf pamoja na machizi wote wa Drop Bars Guitar. Tupo hapa na mwenyeji wetu anaitwa Triple Double Experience. Kaka mkubwa ni mwanaharakati, mwana hip hop, mtunza misingi, lakini pia ni engineer kama sikosei. Yeah, respect kwako kwa sababu ni engineer, lakini moja kwa moja kwenye hip hop tupo pamoja. What's up?
Mambo vipi?
Bana, unyama kabisa, nafurahi sana kuwepo TMT Festival 2024 Morogoro. Kama mwenyeji, mambo yakoje na unatarajia nini siku ya leo?
Bwana, TMT 2024 imefana sana kwa sababu ya nyie kuwepo. Kwanza hicho ndio kitu cha msingi sana, nyie mmeweza kuja, mmetoka umbali mrefu, kilomita nyingi mmeweza kuja. Sisi tumejiandaa kwa kweli, tumejiandaa vizuri. Tunaendelea kurepresent Machata, tunaendelea kurepresent tamasha letu na watu wengi kutoka Morogoro wamekuja na wataendelea kuja. Kwa hiyo nyinyi uwepo wenu ndio umeonesha ni kitu kikubwa sana na umoja unazidi kuonekana katika hip hop.
XP ni mwana Morogoro ambaye anaishi Arusha.
Yeah, mimi sio tu Arusha, mimi naishi Tanzania. Kwa sababu nazunguka almost Tanzania nzima, kazi zangu zinanilimit kufanya kazi mikoa mingi. Kwa hiyo naishi Morogoro kama makazi, lakini nakuwa niko, of course mimi naishi Dar, lakini kikazi nilikuwa naishi Morogoro, kwa hiyo nikaamua kufanya Morogoro pawe ndo home. Lakini sasa hivi pia kama sasa hivi niko Kondoa, Arusha, Tabora, Geita, nazunguka almost Tanzania nzima kutokana na majukumu ya kikazi.
Maskani kabisa kwa kina Experience ni wapi?
Mimi asili yangu ni kusini Songea.
Oh, yeah. Nyanda za juu kusini Songea.
Yes.
Yeah, poa poa.
Anakotokea Professor Jay.
Okay, sawa sawa, lakini wote ni wana Morogoro pia.
Yes.
Sounds good. Bana, kulikuwa kuna movement ya vichwa vya habari hapa karibuni pia tumeona kama hiyo movement haionekani kama TMT inavyoonekana, kama harakati za kijiji changu, kama movement zingine ambazo tunaziona kweli zipo hai. Vichwa vya habari ipoje na inaendeleaje pia?
Vichwa vya habari ni kama taasisi, naweza nikasema ni taasisi ambao tuko watu wengi na kila mtu yuko busy na mitikasi zake, lakini aliyekuwa anaturepresent sana ni Nyenza MC na XP ndio ambao tulikuwa tunachana. Kwa hiyo wengine saizi ni wanajeshi, wengine wanaharakati mbalimbali. Sasa vichwa vya habari alikuwa ana represent ni Nyenza, lakini Nyenza ilifikia sehemu ambapo alijitoa vichwa vya habari. Kwa Nyenza alivyojitoa vichwa vya habari, kwa sababu yeye ndo ambaye alikuwa ana represent kama artist, official artist. Kwa hiyo vichwa vya habari ikawa ni kama naweza nikasema kama haijaonekana sana, imestuck, lakini vichwa vya habari ipo na ila tu tuli Nyenza kutokana na vitu fulani ambapo aliamua kujitoa kutokana na mitikasi nyingine, which is good kwake pia.
Stuck.
Kwa hiyo yeye kwa sababu ndo alikuwa ana represent kama artist. Kwa hiyo ndo maana mimi XP niko busy, mtu mwingine yuko busy, mtu mwingine yuko busy, kina Jeremy, kuna Slash MC, kuna Pedro, watu tupo kibao. Lakini Nyenza kwa sababu alikuwa ana represent kama MC, alivyoamua kusema apumzike kwa muda, kwa ndo maana vichwa vya habari kama MCs, lakini pia bado ipo na inaendelea kufanya vyema.
Oh yeah. Sounds good, kitu kizuri tunapenda kwa sababu ni for the culture, kwa hiyo tunaishi nayo. Lakini pia ukimsikiliza Experience katika kazi zake anavyoongea, ni mtu ambaye anazingatia sana maarifa. Je, pengine ni kwa sababu anaona kuna mapungufu sana kwenye jamii inahitaji kuelimishwa, au ndiyo nature yake yeye kutoa maarifa kwa watu? Hii imekaa katika engo ipi pengine kwa faida ambaye anafuatilia XP lakini pia ambaye anatutazama?
Experience ni uzoefu. Uzoefu ambao nimepitia katika maisha kwa ujumla ulinifanya nijikite zaidi kuhusu jamii. Unajua jamii yetu ina upungufu wa mambo mengi sana. Kuna kitu ambacho watu hawajui. Unajua duniani, watu wote duniani tunaishi tuko asilimia 100. Ukitengeneza dunia ni asilimia watu 100. Katika asilimia watu 100 kuna asilimia watu 85 ambao hawajui ukweli wa hii dunia. Wanaishi tu lakini hawajui ukweli wa hii dunia. Alafu kuna asilimia 10 ambao ndo wana control hii dunia. Alafu kuna asilimia 5 ambao ndo wanaujua ukweli na wanataka asilimia 85 waujue ukweli. Hawa jamaa wanajiita 5 percenters ambao mimi pia ni mmoja wao.
Hiyo kwanza kabla hujaendelea, hiyo calculation imezingatia kanuni gani na yani kivipi umepata hizo asilimia?
Hii ni hesabu ambayo ni ya kawaida, ni research ya muda mrefu ambayo imefanyika ya kuangalia kwamba ilichukuliwa katika vijiji, ikaja ikachukuliwa katika wilaya, kwanza kata, kijiji, kata, wilaya, mkoa, taifa. Ni research ambayo ilifanyika kuangalia ni watu wangapi ambao wana asili ya kujua ukweli. Unajua kujua ukweli unaangalia kupitia maongezi ya mtu na mtu kama hivi. Kujua ukweli unauangalia kupitia lifestyle ya mtu. Kujua ukweli unaangalia katika jinsi mtu anavyo collaborate na jamii yake. Kwa pale ndo unaanza kupata kwamba okay, sio lazima nikuulize bwana, no, mimi naangalia jinsi ambavyo naishi na wewe, najua wewe unajua ukweli au wewe hujui ukweli.
Ni kutokana na elimu fulani ambayo ipo au ni asili tu yenyewe inatuongoza kujua ukweli?
Asili naweza nikasema nature, lakini 5 percenters ni watu ambao mimi binafsi ni followers wao na wafollow na nimewafuatilia sana, kina Malem Rest in Peace Guru, kina Malcolm X, wako wengi. Kuna kina Louis Farrakhan, ni watu ambao wanajaribu kufungua watu kuhusiana na ukweli wa hii dunia. Sasa huo ukweli kila mtu anatakiwa uangalie kwenye jamii yake. Sasa mimi hadi nikawa experience, nikawa na uzoefu baada ya kuangalia research yangu ya mambo yangu mengi. Narudi kwenye swali lako la msingi. Kwa mambo mengi ambayo niliangalia nikagundua kwamba jamii inahitaji sana kujua ukweli. Kwa sababu jamii haijui ukweli. Kiukweli jamii haijui ukweli. Ukichukua watu 10 wanaojua ukweli labda ni mtu mmoja labda. Ukweli wa hii dunia. Hii dunia ina siri ambayo hiyo siri ukijua, ndio maana kuna watu leo wanafanikiwa, kuna watu wanafeli. Kuna mambo mengi of course. Sasa mimi ndio maana nikaamua kujikita zaidi kwenye kuwaelimisha jamii ili jamii ijue kwamba kuna vitu ambavyo wanatakiwa wajifunze. Jamii inatakiwa ielewe. Of course hata nyimbo zangu naona bado ni zina nafasi ndogo, bado natamani nifanye kitu kikubwa zaidi ya nyimbo ili jamii iweze kujua ukweli wa hii dunia.
By the way, ndo nilipokuwa naelekea, pengine kwa nyimbo umefanikiwa kwa kiasi chake, kuna album ya Escape, lakini kuna project tu nyingi na bado tunaendelea, lakini kwenye upande mzima wa namna nyingine labda ya kuielimisha jamii ndio nilichokuwa nataka kuuliza. Pengine labda upo mpango mkakati wa kuandaa kitabu, kurejelea yale maarifa ya 5 percenters ukiassociate na maarifa yako mwenyewe moja kwa moja kuiletea jamii ya Kitanzania, hususan labda katika culture nzima ya hip hop.
Of course na idea ya kuandaa kitabu ambacho kitaitwa Experience is the Best Teacher. Kitabu kitatoka pamoja na album pia. Lakini kitabu kitakuwa kina message kubwa kuliko. Tatizo ni kwamba watu wengi hawapendi kusoma vitabu. Sasa hiyo nao ni changamoto, lakini nataka nifanye documentary, nataka nifanye kitabu, nataka niendelee pia kuelimisha kupitia sanaa, lakini pia nataka nielimishe kupitia mimi kila ninapokaa sehemu na watu napenda kuongea vitu. Napenda sana kuongea nikiwa kazini, nikiwa kwenye hip hop, nikiwa nyumbani. Mimi hata nyumbani ni yani sijui nisemeje, napenda kuongea, mimi napenda kuongea. Napenda kila kitu ambacho mimi nakijua na mwenzangu akijue ili asije akajikwaa mbele. This is my ni kama passion. Yes.
Umemtaja Professor Jay, ni homeboy wako kwa upande wa Songea, homeboy wako kwa upande wa Morogoro, Mikumi, Moro Town ni Morogoro. Ameugua kwa muda mrefu, lakini sasa hivi tunaona uncle ameimarika kama godfather pia wa game ya hip hop, kama homeboy. Kiambiwa mzungumzie Professor Jay, lakini pia kuna kipi labda ambacho unajifunza moja kwa moja kutoka kwake?
Mimi kama mwana science au kama mwana hisabati naweza nikamuita Professor Jay ni complete set. Unajua kwenye hesabu kuna kitu kinaitwa set. Professor Jay ni complete set. Nikisema hivyo nafikiri wana hisabati wananielewa. Professor Jay ni kitu ambacho kimekamilika. Professor Jay hana deni. Professor Jay ni mtu ambaye ameingia kwenye industry ya hip hop, kafanya kila kitu. Mimi nasema na najaribu kuwaambia jamii, Professor Jay hatakiwi kulaumiwa kwa chochote. Professor Jay amefanya kila kitu kwenye mziki, amemaliza. Professor Jay anatakiwa apumzike, afanye mambo mengine. Kwenye mziki amemaliza. Mimi sina deni naye. Professor Jay katufundisha, katuonya, katuelimisha, katuburudisha, kafanya kila kitu. Professor Jay ni complete set. Of course alipitia changamoto ya kuumwa, lakini namshukuru Mungu yuko poa na anaendelea kurepresent pia. Pia Professor Jay ni mwanasiasa, Kitu ambacho amekiimba pia amekihubiri for a very long time na anakifanya pia sasa hivi, which is very good. Lakini pia Professor Jay ni homeboy kwa sababu anatokea Songea. Lakini pia Professor Jay ni homeboy kwa sababu anatokea Morogoro Mikumi. Lakini ni brother ambaye I respect him na ni mtu ambaye akiwa anaumwa kwenye ugonjwa wake, na nilishai kushare mpaka some text message ambazo nilichati naye akiwa anaumwa, ameanza tu kupata nafuu na nini, aliisikiliza albamu ya Escape na akanipigia na akatoa feedback ya albamu ya Escape.
Na ilikuwa ni feedback positive by the way.
Very, very positive feedback. Ni kitu kikubwa sana kwangu kwa sababu Professor ni mtu mkubwa sana. Kama ameweza kunisikiliza XP na kutoa feedback, which is very big.
Anakuambia maisha ni safari isiyokuwa na likizo, lakini wakati anazindua kampeni yake pale Mikumi pamoja na Kilosa kama sikosei, watu walitoa comment mbalimbali baada ya kushare kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, na miongoni mwa watu ambao walitoa comment ni pamoja na MC Garabi, ni miongoni mwa watu maarufu, ni mwigizaji pia yule mwanetu. Alitoa comment yake akasema, ningekushauri au nilitamani kuona umepumzika, hata siasa usingejihusisha nazo. Comment kama hizo pia kwa mtu ambaye alipitia vitu kama vile, lakini sambamba na hilo kwamba kwa harakati ambazo anazifanya za kisiasa, wewe unaona anastahili kupumzika na kutulia au anavyofanya pia ni sahihi au ipoje kwa upande wako?
Mimi naweza nikasema unajua kila mwanadamu anakuwa anapitia katika situation fulani ambayo inamuongoza kutoka inner side. Kila mtu anaongozwa na kitu ambacho kiko ndani yake. Professor anachokifanya kwangu mimi yuko right kwa sababu yeye passion yake ni kusaidia watu wake, ushanielewa? Alishasaidia kupitia sanaa, alishasaidia kupitia mambo mengine mengi, lakini sasa hivi pia anawasaidia kupitia siasa ambayo anawawakilisha. Itakapofika muda ambao watu wanataka Professor Jay afanye labda kama let's say ahubiri, awe kama mhubiri, awe kama ni mtu ambaye anadili na mambo ya dini, ni kitu ambacho bado hajaguswa. Lakini atakapofika muda huo atafanya. Ugonjwa usifanye kwamba watu waone kwamba Professor Jay aitakiwa amrudie Mungu, amrudie. Kila mtu anajua kwamba mwisho wa siku tunatakiwa tumrudie Mungu. Maisha yetu ambayo tunaishi tunatakiwa tumrudie Mungu. Ndio maana sisi wana hip hop tuna represent upendo, kwa sababu upendo ni kitu ambacho kimetangazwa kwenye Bible, kipo upendo, kwenye Qurani kuna upendo, kwenye kila dini imetangaza upendo. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho tunatakiwa tukiishi. Kwa Professor Jay anaishi upendo kwa sababu ana represent watu wake ambao wana shida ya maji, wana shida ya chakula, wana shida ya barabara, ana represent. Kwa hiyo inawezekana labda akifanya siasa, kama akifanya akiwa mhubiri, akiwa labda sijui pastor au nini, nafsi yake inaweza ikawa na mhukumu, labda hayuko sawa sawa kufanya vile kuliko anachokifanya kile. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu naona Professor Jay yuko sahihi. Atakapoguswa kufanya hicho kitu ambacho anaona ni sahihi, atafanya.
Lakini pia Mwana FA ni mwana hip hop, lakini Mwana FA pia ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Mwana FA ni kijana, lakini pia Mwana FA ni kiongozi. Vitu kama hivi vya TMT, mimi naweza nikasema yeye pia ni miongoni mwa memba. Pengine kuto kuonekana hapa leo ni kwa sababu hajashirikishwa au jitihada ni zilikuwa ndogo. Kwa upande wako kama mwenyeji wa maandalizi ya tamasha hili, nilingetamani mimi kama Mausha Prasta kumuona yeye Mwana FA katika culture kama MC, lakini pia kama katika jamii kama kiongozi, katika wizara kama pia issue ambayo inamhusu kwenye sanaa awepo. Pengine akikufanyika chochote au ilikuwaje au nini ambacho kimetokea labda kwa kumhusisha Mwana FA moja kwa moja.
Mimi ni member wa TUMA. TUMA ni Tanzania Urban Music, chama chetu Association, chama chetu cha wasanii wa muziki.
Kiongozi pamoja Sogi, Witness Kibonge.
Exactly, na Mike Tindo mwenyekiti wetu. Mwana FA niko ndani ya group la Tuma, na Mwana FA ni member wa group la Tuma na anasaidia vitu vingi. Of course nilipata idea ya kumshirikisha Mwana FA kwanza kama MC, lakini pili kama kiongozi. Lakini unajua ni stage. Nafikiri next time, of course wewe ndio mtu ambaye umeniambia. Mimi nilipata idea, kiukweli sikushare na mtu. Lakini wewe umekuja umeniambia kwa nini isingekuwa Mwana FA akashirikishwa.
Lakini ingekuwa kubwa kuliko leo.
Alafu lazima angeichukulia positive kwa sababu yeye ni member wa kila mtu, kwa sababu ana support sanaa na ni waziri mwenye dhamana ya sanaa. Kitu ambacho naweza nikasema ni wazo zuri ambalo tunaweza tukarepresent kwa next time kwenye TMT inayokuja. Mwana FA anaweza akashirikishwa kama atakuwa bado yupo kwenye wizara, hata kama atakuwa nje ya wizara ashirikishwe, ili aweze kuongeza mchango wake kama MC, lakini pia kama kiongozi.
Mimi kama member wa hip hop huwa nakaa najiuliza maswali mengi kwa sababu na mchongo unaitwa Make Hip Hop Trending. Hiyo ni tajua kuandika hata kitabu mimi mwenyewe, Mungu anisaidie. Yeah. Kwenye Make Hip Hop Trending huwa natamani kuona watunza misingi underground hip hop wanakuwa kama tu mainstream artists wanavyoonekana kimafanikio pengine, na sisi tupo real zaidi. Mtu akifanikiwa haijifichi, inaonekana amefanikiwa, lakini naona kuna namna fulani hivi labda sisi wenyewe kama wana hip hop tunajinyima fursa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hata issue ya TMT nafasi ya media katika kupromote ni ndogo sana, na ukifuatilia wanaopromote zaidi TMT unakuta ni watunza misingi wenyewe. Yani mimi najiambia mimi, yani experience mimi ndo nilomfollow, alafu yeye kanifollow mimi, nitaposti TMT tarehe 30 naye ataposti hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nimemwambia yeye, kaniambia mimi, yani najitekenya nacheka mwenyewe. Naweza nikasema sio kwa nia mbaya, sio kwa kubeza, sio kwa dharau, niko straight na namaanisha niko deep sana, kwa sababu natamani kuona issue inakuwa kwa ukubwa zaidi. Pengine kuna nafasi ya media pale inakosekana, na sisi kama ndo tunahusika na huu utamaduni moja kwa moja, inaona ni iwe kama wake up call, yani tufanye tuwafikie, pengine labda ndo tutapata vitu ambavyo tunavililia, labda sponsorship na vitu vingine kama hivyo. Wewe hujaona haja kama hiyo, labda kuwaza kama mimi?
Hiyo haja ni kubwa sana sana sana, na mimi bila kupepesa macho ni mtu ambaye huwa sometimes napingana sana hata na wenzangu na natoaga hoja zangu mimi. Mimi nasema kuna kitu kimoja ambacho namwambiaga mara nyingi hata kina Lugombo, kina Nyeke, ukianza wewe kufanya kitu ukaonekana, watu wengine watakiona na watakisupport. Mfano mzuri, kaka yetu Sugu anafanya Bongo Flava Hanas, bonge moja la show Bongo Flava Hanas sasa hivi ilivyoanza na sasa hivi naogaga naongea na brother KBC, ilivyoanza na sasa hivi
Bonge moja la show. Kibacha kwanza unit.
yeah, ile show sasa hivi ina sponsors wengi. We can, tunaweza kuifanya TMT ikapata followers wengi, watu wanachotaka kuona. Hichi kitu nakwambia, aliniambia JCB tukiwa show ya TMT Dodoma. Mimi napendaga sana kuwa msema kweli. JCB aliniambia XP, hii show ni kubwa sana, lakini mnaichukulia kiudogo kama unachokisema. Tunakutana, tunakula mitungi, tuna enjoy, lakini hatutafuti watu wa nje waione show yetu. Kutafuta watu wa nje ni nini? Kutafuta watu wa nje ni kuto kujifungia kwenye gate. Tunatakiwa tufungue njia zetu. Japo kuna mitazamo tena inakuja kwa watu wengine, na nitaisema, sisi tukiwaonyesha watu wengine kwamba tunafanya kitu kizuri, watu wengine watakuja watatujoin bila kutuingilia kwenye sisi tunachokisimamia na tunachokiamini. Mimi siku zote naamini sana kwenye embassies. Embassies zina support sana harakati. Kuna balozi nyingi, kwa mfano ubalozi wa Uswisi, ubalozi wa Ufaransa zina support sana mambo ya sanaa. Sisi ni swala tu la kuonesha how serious we are. Tukatengeneza documentary, tukaandika proposal nzuri, tukawafuata, wakatusikiliza. Mimi albamu yangu ya Escape nilitengeneza mtiririko mkubwa sana, japo haukutimia, lakini bado haijanikatisha tamaa na nitakuja kufanya zaidi.
Yani ulitry na ukaona kitu ambacho umefikia.
Niliona fursa ziko nyingi bro, fursa zipo nyingi, ila nataka nikwambie nini ambacho kilikuwa tunapingana kwenye mitazamo. Mtu anaamini kwamba bwana, tukiwashirikisha watu wengi ambao labda tuseme mainstream industry wataharibu yani wataharibu misingi ambayo sisi tunaisimamia.
Kama tupo imara inaharibikaje?
Sisi tumeshasema sisi ni watunza misingi.
Sio tutawabadilisha, pengine ikawa na wao tunawaona labda wanazingua ndio watatuadapt sisi, au inakuwaje?
Nisikilize, mimi ni engineer. Engineer wa mambo ya ujenzi, specialist. Mimi ni civil engineer. Unapojenga misingi, unaposimamisha msingi, ule msingi umeshaujenga. Kwa mfano natolea mfano mdogo, juzi imetokea ajali, gorofa la Kariakoo limedondoka kwa sababu msingi haukuwa imara.
Foundation ilikuwa
Foundation ilikuwa better. Sisi tumeshajenga misingi kwa miaka almost 5 tunafanya TMT. Misingi ishajengwa.
na tayari ameshajulikana mwenye TMT ni nani.
Exact. Pili, tunasimamia misingi, tunatunza. Yaani umejenga msingi afu unautunza bro. Unaogopa vipi Upepo unaokuja unaogopa vipi load inayoongezeka kuharibu msingi? Wewe kama ulishajenga msingi, ulishafanya calculation ukaona kwamba msingi wangu uko imara, umeujenga. Leo anakuja mtu mwingine anakuja kuongeza uzito kwenye ulichokijenga. Unaogopa vipi kama unatunza? Kama unatunza ile misingi, unatunza load ambayo imeshakuwa calculated. Utakapoona mzigo unazidi, utasema ase, mzigo unazidi, tunaomba utoke ili jengo lisije likadondoka. Sasa sisi tushajenga msingi, tunasimamia misingi, tunatunza misingi. Tunaogopa vipi watu wengine kuingia na sisi na kutuongezea nguvu ili tufanye kitu kikubwa zaidi tukiwa tayari misingi tunaisimamia? Mimi siamini kwamba mtu atakuja kwenye nyumba yako wewe atakupangia cha kufanya na familia yako bro.
Zaidi ataishi kama mgeni.
Ataishi kama ambavyo wewe unataka, kwa sababu wewe baba ulishajenga misingi ya familia yako. Anakuja mgeni, mgeni anatakiwa afuate vile ambavyo nyewe mnaishi. Anakuja mtu mpya, mnamwambia bwana, sisi tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunahitaji hivi.
Straight kwa dakika moja, nini kifanyike?
Cha kufanya ni kwamba tunatakiwa tutengeneze business strategy katika hii misingi tunayoifanya. Business strategy ni nini? Ni win to win situation. Siku zote anapokuja mtu kutaka kuingia kuinvest kwenye kitu chako, anataka kujua anapataje hela. That is all. Lakini kama hujamwekea kwenye misingi ya hela, hakuna mtu ambaye atakuja. Na ili apate hela, unatakiwa wewe umwambie lazima hii kitu tuipromote. Promotion ni msingi wa kuleta hela.
Capital.
Ehe, akisha promote, matajiri wapo bro, lakini anataka kujua hela anapataje kwenye kitu ambacho ana invest kwako. Tukaribishe, mimi nachotaka straight kifanyike. Tukaribishe wadau waingie, waone tunachofanya, tuwaambie tunachofanya. Sali tuna katiba zetu, tuna taratibu zetu. Yule mtu tumwambie yeye anapataje hela, sisi tunapataje hela.
Lakini pia mfano mzuri ulitoa Cheta la Escape, ukamvalisha Irene Uwoya katika stori zako, pia ulishare na mimi. Na unasema ile ili workout kwa maana kwamba ilikuja na impact chanya ya moja kwa moja. Inaweza ikaingia kwenye haya maelezo ambayo tumeongea pia.
Mimi strategy, kwa mfano unaona hii kijiji changu. Kijiji changu nimeshaongea na watu wengi sana ambao nataka niwavalishe. Simple calculation. Unamtafuta mtu ambaye unamwona ana impact kwenye jamii. Unampa t-shirt bure. Unachomwambia naomba uivae. Umenielewa? Hiyo ndio inaitwa win to win situation. Win to win business. Wewe unampa hii bure, lakini hujampa bure. Yule anapoivaa hii t-shirt inauza 30,000. Yeye anapoivaa ile jamii yake yote inayomzunguka ikimwona amevaa, mimi natengeneza 30,000 ngapi? Nimepoteza 30,000 moja, kile natengeneza 30,000 ngapi? Ndicho nilichokifanya kwenye Escape. Niliwasiliana naye nikamwambia naomba uvae. Japo alivaa mara moja, lakini impact ambayo ilikuwa ni kubwa. Sasa nikiwa na watu kama Irene Uwoya watu 30, nikaomba wavae. Na Irene Uwoya, kama unanisikia, ndakuletea kijiji changu, ndakuletea Wema, ndakuletea hata Diamond. Mimi nafanya muziki, nafanya nisemeje, sina wigo wa kibiashara, ila na wigo wa ninachokisimamia, ila sina wigo wa kibiashara. This is me.
Yeah, hiyo pia imekaa poa sana. Kwa zamani Kilinge kilikuwepo Morogoro.
Yeah, Morogoro tulikuwa tunafanya kilinge kinaitwa Moro Youth Talents na kilipata mafanikio makubwa sana.
Kwa sasa
Kwa sasa kilinge hakiendelei. Naweza nikasema kipo sababu tupo kwenye group tunaendelea kupush na nini, lakini watu wengi wamekuwa scattered. Mimi mwenyewe kama hivi siko Moro sasa mwaka karibu wa pili wa tatu. Kina Dikinyo ambao tulikuwa tunafanya nao kilinge cha Morogoro washakuwa na mitikasi nyingi, lakini kilinge kipo na tulikuwa tunafanya kila Jumamosi. Baadaye tukaongeza tukawa tunafanya kila wiki. Dikinyo alikuwa Gogovinu kama unafahamu ile ya Mwanza.
Gogo 16, vinu 16.
Exactly.
Kona ya Bwiru.
Yeah. Niliwakuta machizi wanafanya hapa Morogoro wakati mimi nimekuja, nikajoin nao tukaifanya ile pale ikawa kubwa, tukawa tunaleta wasanii kama hivi, ikawa kubwa sana, lakini bahati mbaya baadaye mambo mengi yakatokea, kilinge kikakaa kama vile kimesizi, lakini kipo kilinge cha Morogoro.
Una wigo katika kile unachokiamini. Hebu kaa kama bouncer fulani hivi, fiti kabisa mwanangu.
Okay.
Hasa wewe ndo Hassan Mwakinyo, au sio? Wewe ndo Hassan Mwakinyo.
Ndio.
Alafu mimi ndo Twaha Kiduku, Moro Town. Mlingoti chuma, bendera chuma. Unaondoka na nani?
Mimi naondoka na Twaha Kiduku.
Wewe unaondoka na mimi, au sio Twaha Kiduku? Au sio? Kwa nini labda Twaha Kiduku na sio Hassan Mwakinyo?
Twaha Kiduku ni naweza nikasema, naweza nikumfanisha na underground wa muziki ambaye anapambana.
Unajua Twaha Kiduku ni Twaha Kiduku, hana jina kubwa kama Mwakinyo, lakini ni mtu ambaye anaonesha jitihada hapo alipo, ana struggle sana kufika kwenye level za juu. Kwa hiyo siku zote underground, ngoja kutolea mfano mdogo. Napenda sana kumtolea mfano Professor Jay. Professor Jay hakuwa HBC, hakuwa founder wa HBC, lakini Professor Jay alikaribishwa HBC. Lakini alivyoingia alifanya nini? Kila mtu anajua Professor Jay ndo founder wa HBC. This is the things kwamba Twaha Kiduku kwa jinsi ambavyo ana struggle, si ajabu siku moja akamkalisha Mwakinyo, na naamini hivyo.
What up, what up. E bana, tupo TMT Festival Morogoro 2024. Machizi Hip Hop, watunza misingi, kambi zote za Tanzania, Mwanza, Mbeya, Arusha, Morogoro yenyewe, Dodoma, Dar es Salaam na sehemu zinginezo zote ambazo tunatunza culture ya hip hop. Tupo hapa leo, sikukuu ni moja tu kwa mwaka, TMT Festival Experience, mzoefu katika maisha, Triple Double. Amemaliza kama hivyo katika story mbili tatu, mfuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram anatumia Triple Double, mimi natumia Mausha Plus underscore 255. Nyuma ya kamera ni Mohamed underscore bin underscore Yusuf pale Instagram, TikTok pia anajiita Mohamed bin Yusuf. Mfuate kote huko, kuna updates kibao kama VOT Media pia pale YouTube. Make sure umesubscribe, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram na X kwa jina la VOT underscore media. X ni VOT underscore media, Facebook ni VOT Media TZ. What up?